Swala la kadi, kwanza wapiga kura watakaopiga kura ni wale viongozi wa matawi, sio wanachama wote. Na swala la kadi zinaendelea kutoka na hopefully mpaka siku ya uchaguzi kila mtu atakuwa ameshapata kadi yake, kama nimekujibu vizuri. Asante. Swala la mrufani Imba, Mustafa Imba alikuja hapa kugombea na akaleta fomu yake. Sisi katika kupitia tukaona kuna kitu kimepungua, tukamwengua kwa kanuni hizi hizi kanuni za uchaguzi. Mgombea yule akaenda kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF ambayo ndio chombo chenye mamlaka ya juu kuliko sisi. Akapresent rufaa yake, akasikilizwa, chombo kikaona hoja yake ya msingi, wakamrudisha. Ni utaratibu tu wa kawaida kwenye ugawaji haki. Unaweza ukashtakiwa na mahakama hii ikakufunga, ukaenda mahakama ya juu ikakuachia. Ndio utaratibu wa sheria ulivyo. Lakini vigezo vilivyotumika ni hivi hivi. Wakati mwingine unaweza akawa hajasubmit vitu vyake vizuri. Akivisubmit vizuri ipo na chombo cha juu kinaona anaweza kutendewa haki, anamrudisha. Kwa hiyo sisi hatuna namna, tumekubali matokeo hayo.